Ulipenda nikufanyie nini zaidi? Ulitaka saluni nikakufungulia? Ulitaka nikupe pesa wewe unakopesha kopesha, naye nilikupa. Nilifanya kila kitu. Nikahisi nimefika juu. Juu ambapo hakuna mwanamke yoyote ambaye angeweza kujutia kuwa na mimi. Lakini kwangu nikaona bado haitoshi. Nikakupeleka sehemu nyingi kutembelea kwa ajili ya kurefresh your mind. Nilifanya hivyo. Hii yote kwa sababu nilitaka nikuweke juu. Na nilitaka nijione kwamba ni mwanamke ambaye nilikufikisha sehemu ambayo hakuna mwanaume mwingine angeweza kukushawishi. Lakini yote ilikuwa ni bure. Ulitaka nikufanyie nini zaidi ya hayo?
Ni kweli mume wangu nimekosea. Nakuomba nisamehe. Sitorudia tena.
Kwani ulijua kama hili ni kosa?
Yeah.
Kama unakumbuka ni mara ngapi sasa?
Ni kama mara ya pili sasa.
Kwangu mimi kosa ni kosa, ukirudia kosa ni kosa la pili. Na wewe unasema umerudia mara mbili. Maana yake ni makosa manne.
Nisamehe mume wangu. Ni shetani tu alinipitia.
Shetani. Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Ngoja nikafungulieni huko.
Sana.
Pazuri sana.
Ni kweli, afu inaonekana nyumba ni kubwa.
Kubwa, nadhani hata humo ndani kubwa. Maana mandhari yake ya nje inaonekana nzuri. Umeipenda?
Kumepoa sana, sijui kwa sababu ndo mara ya kwanza.
Hasa unajua huko vijijini watu wameenda kulima, wengine wanafanya kazi zao ndogo ndogo kwa pengine hivyo.
Kunaonekana kama vile kuna nazi nyingi.
Nazi zile sio tunazisikia mjini huku zipo na nyingi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Umechelewa.
Samahani mrembo. Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Niko poa. Samahani sana.
Bila samahani.
Hakika wewe ni binti moja mzuri sana. Una uzuri uliotukuka. Na acha nikupe sifa zako. Hauna tofauti kabisa na binti ambaye ninayemuotaga usiku kwenye ndoto zangu. Yaani mmefanana hivi hivi ulivyo. Hauna tofauti yoyote ile. Hakika wewe ni mwanamke wa maisha yangu.
Sababu kila siku nakuota usiku, na baada ya kukutana na wewe leo hapa, naamini kabisa ndoto yangu inaenda kuwa kweli, ndoto yangu inaenda kutimia. Tafadhali mrembo, naomba unikubalie.
Duniani wawili wawili. Wenda huyo kwenye ndoto ni mwenzangu na mimi ni wa pili. Kwa hiyo labda nataka kuniambia labda mimi jini umeniota kwenye ndoto umekuja kuniona na leo.
Hapana, wewe sio jini, ile ni ndoto sawa, lakini leo nimekutana na wewe kabisa mchana kweupe, jua kali, manake ndoto yangu imeshatimia, ndoto yangu inaenda kutimia. Tafadhali nipatie nafasi ya dimu ili niweze kuitumia ipasavyo.
Sahau. Tena sahau. Mimi na familia yangu, nina mume wangu, nampenda, ananipenda. Sitarajii kumchiti popote pale. Kwa hiyo kama umeniota, acha ibaki kuwa kama ndoto. Usitegemee kukutana na huyo mtu uliyemuota ndotoni. Ni mara chache sana ndoto kutimia.
Tafadhali usinipe majibu makali kiasi hicho, maana hata mimi pia na moyo nakupenda. Jaribu kuzikubali na kuzielewa hisia zangu.
Nashukuru kwa kuniota. Itabaki kuwa ndoto tu. Ah?
Yangu huyo. Ulienda dukani?
Nenda kununua vocha pale ndogo wangu, simu yangu haina hata salio yani.
Nimetoka nje nakuta huko. Sasa nikajua labda umeenda dukani.
Nilienda dukani. Yaani mdogo wangu huwezi amini. Kuna watu wa chulo.
Kwa nini?
Si nimeenda dukani? Nisikutane na mtu ananiambia dada mimi nakufahamu.
Anakufahamu kivipi?
Ananiambia dada, oh, nimetokea kukupenda na nimekupenda tangu ukiwa ndotoni, nilikuwa nakuona ndotoni, nilikuwa nakuota mara kwa mara, tumeonana. Kwa hiyo mimi nataka niwe na wewe na mahusiano. Nikasema we kaka wewe. Kabidi nimpandishe juu mpaka chini.
Acha we.
Nimekuona ndotoni. Kama umeniona ndotoni ndio unataka unitongoze siku hiyo ulioniona niwe na wewe na mahusiano?
Nasema mwenye bahati ni mwenye bahati tu, sehemu yoyote ile anakubalika. Shogangu, ndio tumefika jana. Leo umeshapata mchumba. Tena kakuona kwenye ndoto kaitimiza ile ndoto.
Wewe mwenyewe mdogo wangu unanijua. Au unanionaje, unanichukuliaje?
Kuna piskali ndugu yangu. Alafu mimi najua vitu vyako havirudi nyuma, sina kuelewa.
Mimi piskali, tena piskali ya kwenda. Sema basi tu. Wewe mwenyewe kwanza unajionaje?
Mimi chombo kweli, alafu usijua mama yetu katoa vitu kweli.
Sema si shobokei ya watu ambao
Walima miogo, hawana pesa.
hawana pesa mjini. Nashobokea watu wenye pesa yao. Sema hata shemeji yako
Unadhani shemeji hivyo kutafuta nadhani kirahisi rahisi?
ana wivu huyo.
Nauona.
Kwanza mwenyewe mimi mwenyewe kwanza nimekuja kwa sababu ya hii. Asingekuwa na hiyo
Mimi najua dada yangu unapenda vitu vizuri, unapenda kung'aa kutoka nini au unapenda vitu. Alafu anakuja mza miogo tu hapa, tumekuja tu jana leo. Amekuona kwenye ndoto akakutana na wewe. Ila bahati iliyoje shogangu. Unaweza
mimi nipo ndani.
Kwa mimi namaliza kufuta hapa vioo.
Haya wewe futa bwana.
Mbona sura yako ina bashasha sana leo?
Yaani leo mdogo wangu na bonge moja la furaha.
Niambie.
Nadhani kila siku nimekuwa nikikwambia kwamba kuna binti ambaye ananisumbua sana ndotoni. Nikilala ananitokea usiku kwenye ndoto. Leo huwezi amini. Leo nimekutana naye uso kwa uso.
Ebane. Unajua na mambo ambayo unaniambia mimi hapa unanishangaza sana. Kwa sababu vitu kwenye maisha ya kawaida, kwenye uhalisia wa maisha yetu havipo. Wewe utamwataje mwanamke alafu uje kukutana naye?
Sio na kudanganya, nakwambia kweli. Leo nimekutana naye na nimejaribu kumwambia hisia zangu. Namshukuru Mungu amenielewa kwa sababu ndio siku ya kwanza amenielewa kwa uchache. Lakini nitafanya kila njia nipafahamu anapokaa.
Mwanangu, wewe mambo ambayo unaniletea mimi ni sinema. Umenielewa? Haiwezekani kabisa. Yaani wewe blaza yangu wewe umekuwa mtu wa kunidanganya mimi. Mimi unanifanya mbugira sana au sio?
Mimi vitu vingi nakudanganya, lakini la leo hili, leo la ukweli kabisa yani. Nimemwota yule binti.
Ngoja tuone.
Na yule muda si mrefu atakuwa shemeji yako. Na nampenda sana yule binti. Yaani kwangu ndo kila kitu. Yeye ndo mwanamke wa maisha yangu.
Baba, usije ukawa umeanza kuchanganyikiwa, mimi sijui.
Na mimi nakuahidi kitu kimoja. Nitafanya kila njia. Ile shamba la kule bondeni alotuachia mzee, niko tayari kuliuza. Na nikiliuza tu hata ipe na kudhulumu. Pesa zote nampelekea yule binti.
Haiwezekani. Hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Pesa za familia ndio ukahonge. Wewe ushaanza kuchanganyikiwa, sio bure, mimi nakwambia.
Ndugu wangu unaongea nini? Wewe hujui kupenda? Hujapenda? Yaani yule binti mimi nampenda hapa.
Umempenda wewe, sio mimi.
Penda sana.
Oh, mke wangu.
Mume wangu huyo. Jamani.
Shwari. Hali za hapa?
Nzuri, nzuri. Nzuri tu utokapo.
Ah, njema tu.
Deva. Deva. Njoo kiti ndugu wangu.
Ah, umependeza mke wangu.
Sikushindi wewe.
Ah,
Wewe pia upendeza.
asante sana, asante sana maana mke mdogo.
Umetoka kwenye mihangaiko yako.
Acha tu nakwambia. Nimemisi mume wangu.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, haujambo?
Karibu.
Asante sana, asante sana. Niambie mke wangu.
Poa, za utokapo mume wangu.
Njema, hali vipi?
Nzuri.
Ah, nilivyokuacha hapa umeonaje mazingira?
Kiukweli mume wangu nimefurahi sana na haya mazingira. Mazingira ni mazuri, nimeenjoy. Yaani mpaka nafikiria kwa nini hujanileta mapema.
Wewe tena. Unajua uzuri wa huku kwanza kupo kimya. Tena kimya sana. Usikii kelele za boda boda, usikii kelele sijui huyu kamsuta huyu, huyu kafumaniwa, huku hakuna. Huku usikii kelele sijui mtaalabu mtu kafungulia paka mwisho, hakuna. Kwa hiyo kama una mawazo yako huku unatuliza mawazo. Na nilijua lazima utapafurahia.
Kweli. Vipi harakati za huku ulipoenda?
Huko nitokapo ni pazuri sana, pametulia. Na mambo yameenda vizuri kama yalivyopangiliwa. Na kingine hapa kati kuna mzee kule bondeni, huwa tunaongea mara kwa mara. Naye ni mstaafu, alikuwa Dar es Salaam, kahamishia maisha yake huko yeye na mkewe. Na ana maeneo mengi kule. Ila mara nyingi maeneo yake huwaga ananiuziaga mimi akikwama. Sasa aliniita, tumeongea kidogo, ana maeneo tena pale anataka aniuzie. Sasa kwa muda huu mimi yani sipo tayari kuongeza ardhi. Lakini bado na mawazo kwamba au niongeze alafu niuze. Yani the same, yani na mawili mawili, yani sijui mke wangu.
Unajua ardhi haiozi eh? Kwa hiyo ni vizuri tunachukua kama utakuwa na hela. Tuchukue tunawekeza kwa baadaye. Itakuwa ni hazina yetu kwa baadaye, itakuwa yetu sisi au kwa watoto wetu.
Unajua mwanamke una akili sana eh. Nilitegemea jibu kama hilo, ila nilikuwa nakutega tu. Ni kweli. Ngoja labda ninunue kwa ajili ya watoto na sisi pia vitatusaidia kama ulivyosema, kwa sababu mimi zamani nilikuwa kwenye mambo ya magari. Nilivyowekeza kwenye magari kulikuwa na hasara moja. Gari inayonunua milioni 20, ujue nitaiuza milioni 5. Kadri siku zinavyokwenda ndo thamani inashuka ya gari. Lakini ardhi haijawahi kuniangusha. Ardhi ukinunua milioni 2 au 3, basi baada ya muda unaiuza 7, unauza 8. Sometime mpaka milioni 20 kama utaendelea kuvumilia. Kwa hiyo mawazo yako nasema ni mazuri sana. Na nashukuru kupata mke kama wewe.
Ni kweli, lakini kwa sasa hivi kama ukinunua mume wangu usiuze, tunawekeza. Aidha tunaweza tukajenga, tukapangisha ile nyumba au tukahamia sisi wenyewe, alafu hapa tukapangishia watu, au tunaweza tukafanya shamba tukawakodishia pia watu, tukawa tunapata pesa zetu.
Maisha mengine yanaendelea huku, tunazidi kujiwekezea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo
Au hata kumweka mama mkwe, kumwita mama mkwe nyumba moja akaya na mazao zao tukamwekea na mifugo na nini basi.
umeona
Asante. Za leo shoga.
salama, sijui utokapo.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu, wote wazima.
Karibu.
Asante, nimekupenda. Nimekupenda kweli.
Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Rukia Mdogwa.
Mimi naitwa Nasrat.
Sasa tu mzee, nimekupenda rafiki yangu wa karibu, yaani napenda ile umbile lako jinsi ulivyo. Mwenyewe unavyovaa unapendeza na natamani na mimi niwe hivyo.
Nashukuru kwa kunipenda Rukia, maana ni jambo zuri, pia ni jambo la heri, tunatakiwa kupendana. Asante kwa hilo. Mpaka umeamua kunifuata, kweli umenipenda
Maana ni kuna siku nilikuona asubuhi unaenda dukani. Nikasema mimi yule mdada nitamfuatilia nimjue kwake.
kweli. Mi nakaa hapa hapa, nakaa mimi na mume wangu pamoja na mdogo wangu. Tumekaa Dar es Salaam tumechoka, tukasema ngoja tubadilishe mandhari, tuje huku kijijini tuangalie huku, maadamu na huku tumewekeza, tukasema hamna shida, tupate tabu, tunafikia kukaa tu. Ndio maana tumekuja kubadilisha mazingira, ila huku ni kuzuri sana, nimekupenda.
Yaani kutoka mjini kuja huku kijijini. Wenzetu tunataka tuende tukakae mjini, nyinyi wenzetu mnakuja huku mjini.
Unajua maisha ni popote pale,
Na mia ya mashungi nitayatoa. Napenda kweli hivyo unavyovaa.
usijali kama unapenda. Kuna baadhi ya nguo nimetoka nazo mjini, nitajaribu kuangalia, nitakuchambulia, nitakuletea.
Sawa. Afu kitu kingine nikwambie. Ujue hapa kijijini kuna kuwaga na umbea umbea. Kwa hiyo yani mimi napenda niwe mimi kama mimi. Usio unapenda marafiki marafiki wengi kijijini, unajua mambo ya umbea umbea.
Kwa hiyo usihofu. Mimi mwenyewe kwanza marafiki, sipendi niwe na marafiki wengi. Napenda niwe na rafiki mmoja tu, na mtu akija kuanza kunipeleleza umbea, mimi umbea mwenzio siwezi. Kama unavyoniona hapa, nyumba yangu ina geti, ina vioo tinted. Nikichoka kukaa nje, naingia zangu ndani kuangalia TV, maisha yanasonga. Maisha ya urafiki urafiki, ushoga ushoga mwenzio hata sipendi. Tena mume wangu ndo hapendi kabisa.
Basi sawa. Kisamvu nakula.
We, mjini kuna visamvu, kuna miogo, kuna sijui madafu, mpaka nazi zipo, lakini sema mjini kule nazi ni chache sana. Nazi zinatokea huku, vitu vinatokea huku, afu ndo vinakwenda mjini. Nakipenda sana kwa sababu mama yetu alishatuzoesha pia kula visamvu.
Basi nitaenda nitakuletea kisamvu. Ah, shoga yangu, basi mimi ngoja nikuache mara moja. Ngoja kwanza niende nyumbani.
Aya, karibu tena.
Haya. Msalimie shemeji.
Usijali, zimefika. Na nisalimie baba watoto.
Haya.
Vipi mke wangu, mbona kuna viti viwili alikaa nani hapa? Diva.
Hapana, sio Diva. Kuna mgeni alikuja hapa, nikaona sio vyema asimame, ikabidi nimchukulie kiti kwa sababu mimi nimekaa na yeye, ache nimchukulie kiti. Alikuja alisema kuwa ana maongezi na mimi, ni mtoto wa kike.
Sasa mke wangu, wewe umeanza lini kukaribisha watu hapa? Labda nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na mwanamke yoyote hapa kijijini. Kama unataka mazoea hapa patakushinda. Hapa asisogelee mtu. Nisisikie una shoga, nisisikie una rafiki hapa kijijini. Sitaki, nakwambia. Utayaamsha mashetani yangu. Utaanza kuniona mbaya sasa hivi.
Hapana mume wangu, mimi sijamuita. Mimi nimetoka zangu ndani, nimekuja kukaa nje kupungwa na upepo. Yeye kapita hapa, kaniona, kaja kunisalimia. Na isitoshe kanipenda, kaja kuniomba tu urafiki. Kwa hiyo mimi sija.
Yaani wewe usimwambie, yani unamkaribisha hapa hapa kwake. Kwani ukimfukuza kutakuwa na nini? Kama angekuja ungemfukuza kungekuwa na nini? Matokeo yake unatoa kiti ndani, anakaa, alafu unasema mimi nisingeweza kumfukuza. Wewe unajua madhara nilopata mimi mwanzo? Unajua madhara nilopata?
Na yote kutokana na hayo hayo, kukaribisha ushoga, kukaribisha urafiki. Naona ushakuwa mwenyeji sasa.
Sasa mume wangu, mimi ningewezaje kumfukuza nimwambie aondoke? Mimi nisingeweza kumfukuza.
Stop! Sitaki uendelee na upumbavu wako. Au unaliona hilo ulofanya ni zuri? Unaliona hili ni zuri? Chizi mkubwa wewe. Nachokwambia ni kimoja, kama utarudia tena, kama utarudia tena, basi utaniona mbaya. Mwanzo na mwisho kukaribisha watu kwenye nyumba hii.
Lakini mume wangu unakosea sana. Sasa tunaishije bila majirani? Tunaishije bila marafiki, eh?
Mimi ndo nataka tuishi hivyo. Wewe hutaki, mimi mwenye nyumba ndo nataka tuishi hivyo. Mimi si ndo nilokuoa? Au kakuoa nani? Nani kakuleta hapa? Pumbavu mkubwa.
Naomba basi unisamehe. Sitarudia tena na kuahidi.
Okay. Naomba hii isijirudie tena, sawa? Lakini uwe makini.
Sawa, niambie unanipenda.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Asante sana. Nakuja. Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Umefuata nini?
Mimi ni rafiki na mke wako.
Unamjua mke wangu wewe?
Ndio namjua.
Umemjulia wapi?
Nilikuja hapa juzi.
Kumbe wewe ndio ulotaka kunigombanisha na mke wangu juzi. Shenzi mkubwa. Nimesema maneno maneno na watu wa kijiji hiki sitaki. Sitaki ukorofi. Sitaki kuonekana mimi nimetoka mjini nimeleta hapa shari. Mimi ni mkorofi kweli kweli ujue. Umbea sitaki. Unaanza kumzoea mke wangu, kesho na kesho kutwa mtaleta maneno ya kimbea humu ndani ili sisi tugombane. Na wajua vizuri. Tafadhali, tafadhali dada, unisamee. Sitaki kukuona tena kwenye nyumba yangu. Ukinyanyua mguu wako hapa, sitaki kusikia. Na kama nitasikia umekuja, nitakachokifanya kijiji chote kitaniona mimi mbaya.
Ila shemeji,
Mimi shemeji yako tena? Yaani unaendeleza kunikera, mimi ni shemeji yako? Nimemuoa nani? Nimeoa dada yako? Nimeoa nani? Shangazi yako? Wewe vipi? Mimi na hadhi ya kuoa, eh? Na hadhi ya kuoa sehemu tofauti tofauti, sio kwenu nyinyi. Nyinyi watu wa kijiji hiki ni kung'oa ming'oko, kung'oa miogo, sio? Eh? Sasa mimi unanifananisha na nyinyi? Nachokwambia kitu kimoja, sitaki ukorofi na watu wa kijiji hiki. Sitaki ukorofi.
ila waliotoka mjini na sio wa vijijini, mbona hali yetu ni moja na aliyetuumba mmoja.
Sawa basi, hapa kwangu toka wewe, toka tu. Wewe toka.
Huyu baba mkali huyu.
Wewe vipi bwana? Pumbavu. Nataka kuniletea matatizo bwana.
Nakuja.
Baada yako mrembo,
Salama, upajuaje kwetu?
nimefanya kila njia mpaka nimekufahamu hapa, kwa sababu nakuhitaji, na ndio maana time hii niko hapa kwako.
Hivi wewe ni mwanaume gani usiyejua kuambiwa na kukataliwa afu kukubali matokeo?
Nimeshindwa kuzizuia hisia zangu za mapenzi juu yako.
Kwa hiyo unakuja kuja tu. Hujui mimi ndani nakaa na nani? Unakuja tu uulizie. Hujapata data kwa nje kwamba mimi naishi na nani?
Kikweli mrembo, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Naumia sana juu yako.
Sili silali kwa ajili yako. Nashindwa kufanya shughuli zangu. Hii yote kwa ajili yako. Nakupenda sana. Naamini kabisa wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Utakuwa unaumwa.
Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Tena unaumwa.
Una kitu gani haswa cha kunifanya mimi nikuonee huruma wewe? Eh? Alafu sikia nikwambie. Mimi sio type yako. Sikuhitaji na wala sitaki kukuona katika macho yangu. Nina mume wangu, nampenda. Kwanza huna pesa, huna mbele, huna nyuma. Upo upo tu. Minywele yenyewe ukiangalia kama vile chizi kasoro kuokota makopo. Yaani nakufananisha kama machizi tu wanaotembea barabarani.
Ni kweli hauko mbali na ukweli. Uko sahihi sana. Kweli mimi sina pesa, sina mavazi mazuri, sina muonekano mzuri, lakini nina mapenzi ya kweli na wewe. Nina mapenzi ya dhati katika moyo wangu.
Nimeshakwambia mimi sio type yako. Kwanza siwezi kuwa na wanaume wauza mkaa wala wanaochimba miogo, siwezi kuwa nao hao. Kwa hiyo unataka unilishe mkaa au miogo? Eh? Niishi kwa miogo mimi? Wewe unajielewa kweli? Nitoke mjini nije huku afu nipate mwanaume muuza miogo. At least ungekuwa na hii. Yaani hiyo at least kidogo kidogo. Ningekuonea huruma kidogo, ningesema kwamba ngoja hata nikunjue moyo wangu nikukubalie. Huna pesa. Alafu hebu jaribu kujiangalia. Wewe hapo jinsi ulivyo na mimi niangalie kuanzia juu mpaka chini. Kweli tunauiana kweli? Au ndio ile umekurupuka tu asubuhi umeachilia shuka huko, umeamka tu unaondoka moja kwa moja kwenda kazini, hujapiga mswaki, hujaoga, nguo ulizolalia usiku za kulalia ndio hizo hizo umeenda nazo kazini, si ndio? Unategemea bosi atafanyaje? Utaendelea na kazi au utaachishwa kazi? Lazima utaachishwa na kazi kaka. Hivyo maombi yako kwangu hayawezekani. Sahau. Tena sahau katika kichwa chako.
Tafadhali yatazame macho yangu. Macho yangu yana hisia za dhati na wewe. Macho yangu yanaashiria upendo juu yako. Naomba usinifanyie hivyo.
Koma.
Kampende mama yako, ila sio mimi. Jimbo ile lilishachukuliwa. Tena sahau. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Unaona hivi vidole? Hivi vimekutana, ila hichi kiko peke yake. Yaani tunaanzia hapo, mara ya kwanza na ya mwisho uwe peke yako. Kaipende familia yako. Toka kwangu. Toka, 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 toka. Uzuni, uzuni pelekee mama yako. Tena naomba usirudi tena. Ukirudi nitakuitia mwizi wewe. Utapigwa kipigo ambacho hujawahi kupigwa katika maisha yako.
Huyo ni nani?
Yaani mume wangu huyu kijana, mimi nashindwa kumuelewa kabisa huyu kijana. Kijana huyu sio mara ya kwanza kuja hapa leo. Ni mara ya tatu sasa. Lakini huyu kijana mara nyingi akija hapa huwa anadai kuwa ananipenda. Amekuwa ni msumbufu sana katika maisha yangu kwa sasa hivi. Nilishindwa tu kukwambia, lakini nilikuwa natarajia nije nikwambie. Na nashukuru Mungu kwa sababu wewe mwenyewe leo umejionea, na sijui hapa kaja kufuata nini mpaka kalala. Anajihisi kama vipo kwenye godoro au yupo kwake. Simuelewi.
Ana akili kweli huyo?
Sijui, maana sijawahi fuatilia data zake katika hiki kijiji. Na mimi mwenyewe sio kwamba ni mtembezi. Kwa hiyo sijajua kama ana akili au hana akili.
Ah, sawa. Koja. Huyu hajakwambia kama ana mume. Unafikiri amekuja kusoma hapa?
Au ni ubishi wako unaoendeleza? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki ukorofi na watu wa kijiji hiki. Nishasema tangu awali. Sitaki ukorofi na watu wa kijiji hiki. Naweza nikafanya jambo nikaonekana mimi mkorofi. Sasa kama alikuwa hajakwambia kama ni mke wa mtu, ndo nakwambia. Huyu ni mke wa mtu. Na kuheshimu, sitaki kuleta ukorofi. Maana mara zote huwaga mnasema sisi wanajeshi wastaafu ndo wakorofi. Sio wakorofi kabisa. Hatoka.
Nampenda yule binti.
Na wewe unasemaje? Shenzi nini wewe? Au mnajuana?
Hivi nini kinachokupata babangu? Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Mbona umekuwa chizi si chizi, mwendawazimu si mwendawazimu, kitu gani hasa? Unajiingiza katika mahusiano ya mke wa mtu mwanangu. Yule ni mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu baba. Ina maana baba, elimu yako ndiko inakokwenda huko. Kisomo chako ulichosoma ni bure baba. Eh? Hivi kwa nini utafuti mwanamke ambaye hana mume? Mwanamke wa peke yako? Eh? Akakuzalia nawe ukafanya maisha yako, ukaanzisha familia yako baba. Unajua natamani mimi kuitwa bibi. Natamani na mimi kuwa na wajukuu. Mteleko mwanangu. Mimi nalia na elimu yako mwanangu. Umesoma wewe, eh? Leo kweli elimu yako ndio uimalizie huko baba?
Mama mkubwa, mimi ndo maisha yangu. Ndo maisha ambayo mimi nimechagua. Na hakuna mtu mwingine yoyote yule anaweza akaja kunibadilisha isipokuwa ni yule mwanamke. Nampenda sana yule binti. Kwangu mimi ndo kila kitu. Katika hichi kijiji sijamuona mwanamke mwingine yoyote yule zaidi ya yule. Na mama mkubwa, mimi nitegemea kabisa ujio wako ungekuja kunifariji, au labda umekuja kunifariji, kumbe haiko hivyo. Umekuja kunisimanga, si ndio? Umekuja kunitoa akili. Na hakuna mtu mwingine yoyote yule anaweza kuja kunishauri chochote kuhusu yule mwanamke. Yule mwanamke kwangu ndo kila kitu. Nina hisia naye, ninampenda. Yeye ndo kila kitu kwangu. Sasa unavyosema kwamba niachane naye, nimtafute mwanamke mwingine, naanzaje? Naanzaje kwa mfano? Moyo wangu na Mungu wangu unaniambia huyo ndio mwanamke ambaye ni sahihi kwangu. Huyo ndio mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu. Na mama mkubwa ameniambia kwamba unahitaji watoto, unahitaji wajukuu. Sasa nikazae na nani? Wakati yule ndio mwanamke ambaye ninaitarajia kuzaa naye, ninaitarajia haje nipatie watoto. Ni mwanamke ambaye muda si mrefu tunaweza tukaja kupata familia endapo tu Mungu akija kujalia. Mama mkubwa, mimi na imani kabisa wewe utakuwa balozi mzuri kwake.
Ukiwa balozi mzuri kwake, naamini moja kwa moja yule mwanamke atakubali tu. Na hata kwenda kuongea naye, kaongea naye tu mama mkubwa. Naomba usinikatili mimi mwanao. Nampenda sana yule mwanamke. Na pia naanzaje kuwa smart? Naanzaje kuwa msafi? Naanzaje kujipenda? Mtu ambaye mimi nampenda yeye anipendi. Bora niwe lafu tu.
Kwanza nilikuwa naomba uniombe msamaha kwa hilo unalonituma mimi niwe balozi wako. Kama hilo haliwezekani. Mimi nimefanya madhambi mengi sana kwenye usichana wangu mpaka nafika umri huu. Huu ni umri wa kutubu. Hivi shamba la mwenzio kweli ukalilime wewe na mazao yawe ya kwako kweli, Mteleko unalikubali hilo? Upate wajukuu kupitia mke wa mtu baba. Eh? Kweli? Au unaongea ongea tu? Mteleko, hebu toka huko uliko, rudi huku. Zinduka kwenye usingizi mzito uliolala mwanangu. Unaweza ukazaa na mke wa mtu kweli? Eh? Nakuuliza Mteleko, unaweza ukazaa na mke wa mtu? Na kisha naona moyo wako na Mungu wako vimekudanganya. Huyo Mungu wako unayemwamini wewe amekudanganya, kwa sababu naona huyo Mungu wako unayemwamini sio Mungu unayemwamini mimi. Mungu unayemwamini mimi hawezi akakufanya wewe eti umpende mke wa mtu na ujisemee kabisa kwamba uzae na mke wa mtu kweli. Na makasiriko ya Mungu sasa ndio hayo yamekupata mwanangu. Mungu amekukasirikia kwa hilo unalolitenda baba. Acha mwanangu.
Mungu ananipenda sana. Na ndio maana yule binti kila siku ananitokea ndotoni. Manake yule ndo mtu sahihi kwangu. Sasa naanzaje kuachana naye? Naanzaje kwenda kumtafuta mwanamke mwingine? Mama mkubwa, niache tu. Wewe niache.
Mteleko, Mteleko, vipi baba? Mbona unatetemeka hivi? Unaumwa?
Hapana, nahisi baridi tu.
Mteleko, achana na yule mwanamke mwanangu, atakuua yule. Eh?
Mama mkubwa, mbona hivyo? Mbona nifuatilia? Mbona nifuatilia? Naomba uniache, sawa? Naomba uniache, fanya maisha yako. Hebu nitokee hapa.
Kwa hiyo sasa hivi chizi wewe.
Hapana, huyu sio chizi wala sio mwendawazimu. Huyu amechanganyikiwa na mapenzi. Mapenzi ya mkamwanao ndio yalomchanganya hivyo.
Hmm?
Hata mwanangu kweli alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa mkwe wangu, lakini haikufikia hatua hii. Isitoshe, haya mambo mimi nilikuwa naona kwenye sinema, kumbe hata huko uswahilini kwetu yapo.
Ndio hayo sasa. Yaani unapomuona huyo hali halali, anapojisikia njaa chakula chake ndio hicho mapapai mabichi. Mimi nikiwa kama mzazi, huyu ni mtoto wa mdogo wangu, damu ya mdogo wangu ni ya kwangu. Kusema kweli, uchungu umenikata, tumbo la uchungu limenikata. Nikaona nije kwako mzee mwenzangu, tuliangalie hili jambo tunalifanyaje.
Kitu tatizo kubwa. Wewe ndio mwanamke, una uwezo wa hali na mali kumwingia yule binti na kumweleza lolote lile unaloliona. Sasa mimi mtoto wa kiume, si unanilisha uharamu huo?
Haramu inaweza ikawa halali panapo matatizo.
Mimi jamii inayotawala hapa kijijini itanionaje? Itanifikiriaje mimi kwa jambo hili? Heri Mwenyezi Mungu alifanikishe. Halikufanikiwa, mimi nitakuwa katika hali gani hapa?
Nisaidie, mwanangu anaangamia na inakuelekea namkosa huyu, namkosa.
Hili jaka moyo umenipa. Hili ni tatizo kubwa sana ulionipachika nalo. Lakini haya, tutaangalia. Mungu mwenyewe ndo atajua afanye vipi. Samahani sana mwanangu kwa kukwambia hili.
Bila samahani.
Halistahili na wala sio mahali pake. Lakini imefikia mahala hakuna jinsi. Sawa. Mwanangu, kuna hatari ya mtu kupoteza maisha wakati wote kuanzia hivi sasa. Ikiwa jambo kubwa msababishaji ni wewe mama.
Kivipi?
Hewala. Kwanza alikubali vipi kuongea na mtu anakusimamisha njiani?
Baba, mimi sijaongea na mtu yoyote wala sijamsimamisha mtu yoyote, ila nimeitwa mimi kutaka kusalimiana na kataka kusalimiana na mimi, na mimi nimekubali kwa sababu salamu haikataliwi. Lakini kusema kwamba nimemuita mtu kuongea naye, hiyo sio kweli, sijamuita mtu yoyote.
Hilo nimleta balaa hapa kijijini. Yaani wakati wote yule mtu anaweza akapoteza maisha. Mimi nilishuhudia hilo jambo kwa kupelekwa na mama yake kumuona yule bwana jinsi alivyo. Nikaona kweli huu ni mtihani usiopingika. Sasa nakuomba mwanangu, sikufundishi, sikuingizi kwenye uzinifu, sikuingizi kwenye hatari yoyote. Ila nakuomba fanya kila liwezekanalo katika maisha yako ili umnusuru yule kijana asipoteze maisha. Mwanangu,
Sasa kwa hiyo baba, mimi nifanye nini? Familia yangu naipenda na sitaki kuiacha familia yangu. Mimi nimfanyeje huyo kijana? Sina namna ya kufanya, muache tu.
tumia wadhifa wako wa akili, mawazo yako na utaratibu upi utakaotumia ujue wewe ili kumnusuru yule kijana. Na kuomba chonde mwanangu.
Baba, haijalishi mimi ni mkubwa, wewe hapo ndio ungetakiwa unifundishe kwamba mimi nifanye nini. Mimi sina namna, akili yangu ndipo ilipoishia hapo. Siwezi kuitelekeza familia yangu. Alafu isitoshe, wewe baba ni mtu mzima, umetangulia kuliona jua kabla yangu mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavielewa, pia kuna vitu ambavyo wewe unavyo. Ukinipa mimi nitajifunza au nitavifanya. Wewe niambie tu, kwa sababu hata hapo tuliposimama hakuna mtu yoyote yule anayetuangalia au anayetuona na au anayejua kwamba sisi tunazungumza kitu gani. Niambie tu baba, mimi niweze nifanye nini ili niweze kumuokoa yule kijana, kwa sababu sina la kufanya.
Yaani sina ziada sana zaidi sana kusema nikupe mawazo haya haya haya, hapana. Wewe sasa umeshakuwa mkomavu, unashajua kwamba nifanye nini kwa hili. Tumia maarifa ya akili yako. Hata chakula kinapikwa kwa kukadiria watu walivyo. Huwezi ukapika chakula cha watu 8 ukapika cha watu wawili, haiwezekani. Lazima unajua sufuria ndogo hii ya kilo 1, hii ya nusu kilo, hii robo kilo. Hivi vitu unavitambua. Sawa mwanangu?
Sawa, lakini bado unaniweka sana katika wakati mgumu, yaani unaniweka katika mabano. Mimi sielewi nitafanya nini, ila nitajaribu kulifikiria.
Tumia wadhifa wako. Nimekuita wewe tushauriane kama ni kijana wangu. Ni kweli nilikwambia mwanangu kaoe, umenisikia, umeenda umeoa, Na uko vizuri na mkeo na maisha sio mabaya, mazuri. Lakini kuna jambo lipo hapa kijijini. Kuna kijana hapa, sielewi ni kitu gani kilichotokea, sielewi. Lakini nasikiwa kwamba anampenda mkeo kiasi kwamba yule kijana kishachanganyikiwa. Wakati wote kuanzia hivi sasa ninavyokueleza, yule kijana anakuwa haipo duniani. Hiyo jinsi alivyo, sielewi kama akachanganyikiwa, sijui kama ni ugonjwa, sijui kama uchizi, hata sielewi. Lakini ukimwona na chizi hakuna tofauti. Hali si nzuri mwanangu ya huyo kijana. Sasa nikaona mimi kwa jinsi gani tumsaidie yule kijana. Maana hapa nifuatwa na mama yake kuja kunieleza na kwenda kumpeleka mpaka kwa yule kijana pale alipo, yuko porini. Yaani analala kwa, yaani yuko kwenye michanga michanga, sijui tuseme namna gani. Hali imekuwa mbaya. Ananifuata yule mama kumuona yule kijana. Shida nini huyu chizi? Sio chizi, ana uchizi wa mapenzi. Kampenda kijana, mke wa mwanao. Ndio alompenda mpaka sasa hivi anamchanganya, akili yake sio nzuri. Sasa nakuomba mwanangu, kwa sababu kifaa cha mtu chako japo kina uchungu ndani yake, hebu mpe talaka yule kijana, binti yetu, mkwe wangu. Tujaribu kuokoa maisha yake yule kijana yule pale.
Yaani baba, ulivyoanza umeanza vizuri kabisa, lakini sijadhania kama utakuja kumalizia hivi. Wewe ni mzee wangu na una hekima sana kwa miaka yote tangu nianza kuanza kupevuka na kuwa na akili timamu. Sijaona ukanishauri mimi ushauri mbaya kama huu unaonishauri leo. Sidhani kama ungefikia kufikiria hili jambo. Mimi nahisi umetumwa na mke wangu ili kufanikisha jambo lake, na sijui kakuroga, sijui kakufanya nini, kwa sababu si rahisi kuja kunishauri jambo kama hilo. Lakini mimi nasema kitu kimoja, baba, umenifanyia jambo baya sana, umenivunjia sana heshima.
Mkeo hawezi kudiriki au kushiriki kuja kunieleza mimi mambo ya kipumbavu. Mama yake yule kijana ndio alinifuata mimi hapa na kwenda kumuona hali yule kwa yuko polini. Kile anachokula wewe mwenyewe, hata light kama ungemuona, huenda pengine ungekuwa na mawazo ya kwako mwenyewe ya kuona kwamba nimsaidie vipi mwenzangu. Yaani yule kavurugikiwa, hali yake imeshakuwa mbaya sana. Wakati wowote ule ninavyokuambia kwamba hatutokuwa nayo.
Baba, mimi hapa sijakuja kuokoa watu. Kama kafa sijui anaumwa amekuwa chizi, hiyo ni yeye. Sio kama amekuwa chizi basi mimi ndo nimuone huruma nimpe mke wangu. Yule mke umenishauri mwenyewe nioe. Nimeoa. Na ulinishauri nije kujenga huku kijijini ili niishi karibu na wewe. Nimejenga. Hii yote kukufurahisha mzee wangu na kukuweka karibu na kuendelea kuchukua busara zako. Sasa hizi ndo busara mzee.
Mwanangu, nimekusikia. Na sio kama nakwambia kama vile nakutania wewe au nakujaribu, hapana. Nilikuwa nitaka na mimi nipate nasaha zako mwanangu. Unapoitwa na mzee wako kuna sababu za msingi ndani yake. Wewe mwanangu ndo unaondoka na niacha kikao hapa kweli? Eh? Wewe hujajua sababu yangu nilikuwa nakwambia nini wewe? Mbona unahitaji jeuri wewe hapa?
Hivi wewe mke wangu, yani ule ujinga ujinga wenu umeona haitoshi, umempelekea mzee ili aje kunambia mimi nikuache wewe uende kwa yule muuni yule.
Mume wangu, mbona unapenda kunilaumu vitu vingine ambavyo mimi sijavifanya? Afu unajua siku hizi umebadilika sana. Yaani siku hizi umekuwa ni mtu wa kunifokea, kunigombeza, jambo niwe nimefanya, niwe sijafanya, we kila kitu kwako unaona sawa siku hizi.
Kwa hiyo yeye ni mfalme njozi, si ndio? Yaani ameajua tu from nowhere, ameajua tu kama bwana kuna mtu hiki na hiki na hiki. Mbona amekuja hapa amenieleza mwanzo mpaka mwisho kama kuna kijana sijui akawa chizi kafanyaje, anamtaka mkeo, kwa hiyo muache mkeo. Kwa hiyo mzee unasema maneno haya ameyatoa tu.
Sijawahi kwenda kwa baba yako, sipajui kwa baba yako, na sijaongea na baba yako. Na siwezi kwenda kumwambia vitu kama hivi.
Sasa nashangaa unapokuja unaanza kunilaumu tu vitu ambavyo mimi sijafanya, sijui unafikiria nini au unategemea nini.
Sasa mambo haya yamekuwaje? Sasa inakuwaje mimi ananichanganya? Yaani kila siku mimi unajua sijatulia mke wangu. Sijatulia tangu wewe nikulete hapa. Hatujatulia. Yaani kila siku pilika pilika, mara sijui hiki, huyu anampenda huyu, huyu anampenda huyu, mimi nimekuleta hapa tutulie mke wangu. Sasa mbona ninachanganyikiwa sasa?
Wewe mwenyewe shahidi, ushawahi kunipeleka kwenye familia yenu? Ulishawahi kunipeleka kwa baba yako? Au unataka kunipa lawama tu zisizokuwa na msingi wala faida wala hasara, si ndio unavyotaka?
Kwa hiyo mimi sitakiwi kukulaumu kwa jambo lolote, sitakiwi kukuuliza chochote, yani nisikuulize chochote. Si nimekwambia kaja baba kuongea au niseme vipi sasa?
Alafu mume wangu unashindwa kutumia hata akili eh? Sisi katika hiki kijiji tunakaa peke yetu, kijiji kizima tuko peke yetu, si ndio eh? Yaani hujui kuwa kama kuna watu ambao wanatuzunguka katika hiki kijiji. Wenda labda watu wameenda kumpa taarifa, lakini ukisema kwamba mimi nimeenda kumpa taarifa babako, sijaenda kumpa taarifa na siwezi kumpa taarifa babako kama hizi, zitamsaidia nini eh?
Tatizo mambo yananichanganya. Mambo yananichanganya mke wangu. Na unajua mke anavyouma. Sio kama mimi nataka niwe hivi, hapana. Amin, mbona nilizoea kuongea nawe taratibu, naongea katika naongea kimahaba kabisa mke wangu. Si tulikuwa tunaongea.
Yaani sipendi, unanikera, yani basi tu nakwambia. Mimi nakupenda wewe tu. Wewe umenitoa mjini umenileta huku. Mimi leti ningekuwa nampenda yule kijana, si ningekuwa naye? Ningeondoka hapa ningeenda kuishi naye kule, hata kama bila nimekuaga niwe nisijakuaga ningeondoka tu. Lakini nakupenda, najua thamani yako, najua uwepo wako, mpaka leo niko na wewe hapa. Kwa nini huyo kijana kila siku? Lawama nyingine mimi sitaki na sipendi.
Sasa hayo yanakujaje sasa? Hayo yanakujaje? Kwani mimi nimekuambia nakunyanyasa hapa? Sina kwambia jambo hili ndio linanichanganya sasa nisiseme basi. Yaani nisiseme mimi nikae kimya, jambo nasikia nisiseme yani. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa.
Vitu vingine mume wangu tunatakiwa tuongee ndani tukiwa wawili. Kuna maongezi ya mume na mke. Sio kwamba kila kitu ni kukaa nje kwanza kuongea tu. Haya, umekuja hapo umeanza kunipayukia, unanigombeza, hujui kuwa nimekaa nje hapa barabarani, watu wanapita wanasikia, hata kama watu hawapiti. Watu kwenye majumba yao wanasikia, wanachungulia nini au wanafanya nini. Vitu vingine unaleta ndani tunaongea kama mke na mume tunayamaliza. Sio kila kitu tunakuja tunaanza kuwapa faida watu wengine.
Umefuata nini? Umefuata nini?
Samani, nimekuja kumuulizia Mtereko.
Ili iweje?
Nimesikia amepata matatizo ndio maana nimekuja.
Ina maana wewe binti mpaka mtu apate matatizo ndio unakuja kumuona, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nimekuja kumwangalia tu kwa sababu nilivyosikia kuwa amepata shida. Kwa hiyo nikaona kuwa itakuwa si ungwana mimi kutokufika hapa.
Umefanya makosa makubwa sana kuja. Kwa nini haukumjali kipindi kile ili hali alikuwa mzima? Nakuuliza wewe binti.
Hapana, usifikirie hivyo. Urafiki mzuri ni ule wakati wa matatizo, sio wakati wa raha. Mimi nimekuja wakati wa shida. Usifikirie mabaya yangu yote ya nyuma. Angalia kwa sasa hivi wema wangu ambao unaotaka kuufanya.
Kwa hiyo kipindi cha raha hakuna urafiki mpaka matatizo, si ndio?
Usiwaze huko. Huenda Mtereko kuniona kwangu mimi ikawa dawa kwake akaweza kupona.
Basi ungeufanya kwenye shida na raha. Haiwezekani mpaka kakaangu anakuwa kichaa ndio wewe unadiriki kuja kumuulizia ili iweje?
Sijaja kwa nia hiyo. Nimekuja kwa nia ya Mtereko tu basi.
Umekuja kumuuliza kimapenzi, kiurafiki.
Huenda mimi nikawa ni dawa kwake, nikawa daktari pia, nikawa muuguzi kwake. Kwa nini unanikataza nisiweze kumuona? Eh?
Wewe si ulimwambia kwamba una mume wako wewe? Kashakuwa kichaa. Muda umekuwa tayari, si ndio?
Kaka, kwa nini unakuwa na hasira sana eh? Sometime unapoongea na mtu unatakiwa uwe urelax, sio uongee kwa kutumia nguvu.
Sikiliza wewe binti. Mimi sio mtu wa kuchezea akili kama ulivyokuwa unamchezea akili kakaangu, unanipata vizuri? Na huu sio muda wa kurelax. Na siko tayari kusikiliza mashauri yako, unanipata vizuri? Kama hauna muda, basi tumia huo muda kukaa na mmeo, sio kuja hapa tena. Pumbavu. Wende ikawa dawa yake.
Au unataka na mimi ni kunimaliza? Huu ni wakati wa mimi kukaa nikamtafuta kakaangu, nikaangalia namna gani anapona anarudi kwenye mstari. Sio wakati wa kukaa na kusikiliza mpumbavu kama wewe. Rudi kakae na mume wako mfanye ya kwenu. Kama utaendelea mtakiona cha mtema kuni. Mimi nakwambia.
Sasa unataka kuvuka mipaka. Huwezi kunifanya kwa lolote lile.
Mbwa mkubwa wewe. Na usirudi tena hapa. Mtereko. Wewe Mtereko. Nasrat alikuja leo.
Nani?
Nasrat mpenzi wako amekuja leo hapa nyumbani.
Amesemaje?
Mimi nimemfukuzia mbali.
Kwa nini sasa umefukuza?
Bro. Yaani kwa hali yako hii afu mimi naendelea kumwangalia anakuja tu nyumbani. Yote aliyokufanyia.
Lakini kumbuka yule binti mimi nampenda. Ndio mwanamke wa maisha yangu. Kwa nini usingempokea na kumkaribisha hata ndani? Mimi ndio furaha yangu yule. Ndio faraja kwangu. Kwa nini Juma mtimua? Juma! Na mfuze.
Bro, mimi siwezi kuona unateseka hivi afu nikampokea mtu.
Unajua ni maana mapenzi? Unajua kupenda wewe? Unajua kupenda? Umefukuza Nasrat, mwanamke wa maisha yangu, mwanamke ndoto zangu. Yeye ndo kila kitu kwangu. Yeye ndo kwa tiba ya malazi na si mtu mwingine.
Bro.
Juma!
Bro.
Juma!
Bro.
Juma umenikosea sana. Juma umenikosea.
Bro.
Juma! Nasrat! Nasrat! Nasrat!
Unajua Mtereko, kwa nini nimekuleta hapa? Nimekuleta hapa kwa kumhofia mume wangu. Mume wangu angetukuta pale au angekukuta wewe, na imani usingerudi salama, ungerudi maiti, kwa sababu alishawahi kukuona na akakukanya na hata kipigo alikipata. Alafu Mtereko, kwa nini unataka uniaibishe katika jamii? Nia yako mimi ni dhalilike katika jamii, si ndio? Kwa nini unakuwa hivyo?
Hii yote umesababisha wewe Nasrat. Siwezi kuwa smart. Na kwa nini niwe smart? Na kuwa smart kwa ajili ya nani? Kwa sababu mwanamke ambaye nampenda hanipendi. Sasa ina haja gani ya kuwa smart? Ina haja gani ya kuwa msafi? Usafi kwangu utanisaidia nini? Muda mwingi siufanyi wa usafi. Muda mwingi na kufikiria wewe. Mimi kuwa katika hali kama hii, mimi sijali. Mimi na hisia na wewe Nasrat. Kwa nini hutaki kunikubali? Kwa nini hutaki kuzipokea hisia zangu? Katika hichi kijiji kuna wasichana wengi sana. Kwa nini mimi Mtereko nimekuona wewe? Kwa sababu ni binti mzuri. Una sifa zote za urembo. Tafadhali Nasrat, naomba nikubalie.
Siwezi kuoga mara ya pili tena. Kwa sasa nilishaoga. Siwezi nikajifosi kuingia kwenye vumbi na kutaka kuchafuka ili nirudie tena. Kukupenda mimi sahau.
Unataka kuniambia uko tayari kuniona nikiwa naendelea kuteseka na yote kwa ajili ya kulilia penzi lako? Uko tayari Nasrat?
Siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Naomba basi angalau hata unifikirie mara mbili mara tatu. Naumia, nateseka sana juu yako.
Kama ulikuwa na mawazo kuwa ipo siku moja nitakukubalia, hiyo sahau. Sijamaliza.
Vipi nini unatokea wapi sasa? Unatokea wapi nimekuuliza?
Unajua mume wangu yule kijana anahangaika sana, anateseka sana. Yaani sasa hivi namuona amekuwa chizi, anakula mivitu ya ovyo ovyo, anakwambia hata simuelewi.
Kwa hiyo muda wote mimi nakutafuta wewe ulikuwa kwa yule kijana, si ndio? Yaani bado unampenda. Unaniacha mimi leo sijaenda kazini ili nitulie na wewe. Lakini matokeo yake haushindi nyumbani, unasema nimeshinda kwa kijana, nimeshinda kwa kijana. Hivyo una akili timamu?
Lakini mume wangu mimi sijamfuata, siwezi kwenda kumfuata ingali wewe uko nyumbani.
Hivyo mwanamke unataka nini? Nikufanyie nini? Nimefanya kila jambo ili mradi kukuonyesha thamani ya juu. Bado unafuata ndazimu, unafuata wewe wale. Wewe si ndio wa kwanza kuniambia kama kuna kijana anisumbua hapa lakini mimi sitaki. Sio wewe? Shenzi mkubwa. Yaani wewe unataka hapa kijijini mimi nionekane mtu aina gani? Unataka kunidhalilisha? Unataka kunidhalilisha? Ah, kionekane kisima changu kinatiwa kata na mtu mpumbavu mpumbavu tu, si ndio? Kumbe unamaanisha nini?
Lakini mume wangu.
Mume wangu nini? Mshenzi mkubwa. Mimi madharau kama hayo sitaki, na nishakwambia tangu mwanzo nitaonekana mbaya. Oho, chizi mkubwa.